Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Alikiba ametoa taarifa mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni baada ya kuwatambulisha baadhi ya watangazaji watakaopatikana Crown Media kama Dula Planet, Pablo pamoja na aliyekuwa mtangazaji wa BBC Salim Kikeke. Sasa Alikiba ametujia na hii mpya hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram jana. Alitease short video clip yenye maneno ya wiki ya usajili, halafu caption aliandika hivi: wakati mlokuwa mnasubiri kwa hamu sasa umewadia, mpambanaji anakuja Crown. Kisha akaandika hapa ni nyumbani Crown FMTZ Crown TVTZ. Akamaliza na hashtag wiki ya usajili, hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. So King anatuambia kwamba ile wiki ya kuwasajili wengine wengi ambao tulikuwa hatukutarajia labda kuwaona wakijiunga na Crown Media ndio hii hapa. Anadai wengi walisubiri kwa hamu kuona nani mwingine ambaye atakuwa mwanafamilia wa Crown Media baada ya kutambulishwa kwa Salim Kikeke, kwa sababu ndo mtangazaji wa mwisho kutambulishwa pale Crown Media. Naona comments za watu wengi sana wanasubiri kwa hamu kile ambacho Alikiba ataweza kutambulisha ndani ya wiki hii. Ikumbuke kwamba jana ilikuwa Jumatatu na leo tuko Jumanne, ndio wiki inaanza. So hatujui Alikiba anaanza kusurprise lini, but kupitia ukurasa wake wa Instagram hicho ndicho alichoandika. Pia story nyingine kubwa mitandaoni ni kuhusu producer S2kizzy baada ya kudai kwamba yeye ndio producer ambaye anatengeneza hit song nyingi sana kwa sasa hapa nchini Tanzania na hata East Africa pia, na baadhi ya producers wengi wamemjibu S2kizzy kwa kumtaka asijisifie sana kwa sababu kuna ambao wanatengeneza hit song nyingi sana na wapo kimya. Mtu kama Haba Process amemjibu S2kizzy, lakini pia na maproducer wengine. Sasa kwa upande wa meneja wa Diamond Platnumz Babu Tale, na amekuwa na haya ya kuandika kumuhusu S2kizzy, lakini pia yeye ameelekeza maua mengi sana kwa producer wao, producer wa record label ya WCB Lizer. Wengi tumezoea kuisikia jingo yake kwenye ngoma mbalimbali, Ayo Lizer au Kamix Lizer. Babu Tale ameposti picha za Lizer kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika caption isoma hivi: kipaji cha Lizer kinaamua ndoto kubwa. Kisha akaendelea kwa kusema, leo nimesikiliza sana kazi za mziki inayotamba kwa kiasi kikubwa hapa nchini. Basi kila ninaposikiliza mpaka mwisho wa wimbo nasikia jina la huyu kijana Lizer Classic. Hapo ndo nimebaini kuwa kuna shabiki wa muziki na kuna sikio la muziki. Kijana huyu analo sikio la muziki kiasi cha kwamba asilimia kubwa ya wasanii nchini wanapomaliza kurekodi nyimbo zao huwa hawawezi kuzitoa mpaka Lizer Classic apitishe sikio lake kwenye hiyo kazi. Kwa kifupi, huyu ndiye mtayarishaji wa muziki, producer anayefanya walaji wa muziki tusikie nyimbo nzuri zilizotulia na kukidhi hitaji za ngoma za masikio yetu, mwili na ubongo pia. Mimi najua kwenye ugawaji wa mirabaa inayotokana na kazi za wasanii, ana kipande chake kwenye kila wimbo aliyougusa, na watu wa aina hii kufa njaa ni ngumu sana. Hivyo kwenye zile heshima zisizo za kificho wala kupangwa, wewe ni real goat kwenye hiki kizazi cha waandaaji wa muziki. Lizer, wasipokupa heshima yako, wewe wape makaratasi ya kusaini wakati unafanya kazi zao na kutoishia sikio la mwisho. Na asiyejua thamani ya kalamu juu ya karatasi, mwambie aweke dole gumba kisha kazi ifanyike. Hapo atakuheshimu muda wa maokoto. Nakupa maua na mti wake. Akamaliza na hashtag the Black Godfather. Hivyo ndivyo alivyomaliza Babu Tale ambaye pia ni mbunge huyu. Na nimeiona comment hapo ya Lizer, amekuja ka comment Babu Tale Godfather, baba wa muziki. Kuna watu mbalimbali wengine wameweka comment zao, wengine wakikubaliana na Babu Tale, lakini wengine pia wakimpinga Babu Tale na kusema kwamba huwezi kumfananisha Lizer na S2kizzy. Maoni yako ni yapi? Niwekee comment yako hapo kupitia sema comment kwa kuniambia kati ya S2kizzy na Lizer, nani producer ambaye unahisi kweli ni mkali na anatengeneza hit song nyingi sana katika muziki wa Bongo Flava.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.